Jambo la kwanza, nachukua nafasi hii kuwashukuru wachungaji ambao tumepata nafasi ya kuja hapa na wale wateule kutoka mbalimbali. Bwana awabariki katika sehemu zenu kugharimika kufika hapa, na tarehe ambayo tulikuwa tumeipanga mbele za Bwana ili tukaweze kufanikiwa kufika, naye Bwana ametufanikisha na ametulinda na mabaya yote mpaka tumefika tukiwa salama. Nachukua nafasi hii pia kuwashukuru wateule wa Bwana mahali hapa. Juzi vijana walikuja hapa na mtumishi wetu mmoja Pastor Kasungu. Tukashukuru Mungu sababu walikuja salama na wakakaribishwa katika hali ya ukarimu sana. Tulisikia ushuhuda na wakarudi wakiwa salama. Tukashukuru Bwana kwa ajili yenu na ukarimu wenu, tena kuturuhusu kufika mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pia nataka kushukuru mchungaji wetu Pastor Alphonse pamoja na mama kwa sababu ya upendo wao na umoja wao na juhudi zao katika Bwana kufikia mahali wamefika. Basi pamoja na wateule wa Bwana mahali hapa sio rahisi, lakini imegharimu mkono wa Bwana na kushikamana pamoja, na hii inaonyesha wazi ya kwamba ni mwito wa Mungu. Mungu amewaita watumishi wake maeneo haya, naye ataenda kujidhihirisha. Tumekuja kutiana nguvu, kutiana moyo na kufanya kile Bwana ambacho amesema tukifanye siku ya leo. Pigie Yesu makofi. Tunashukuru kwa ajili ya kutukaribisha kama vile watumishi waliotangulia kina Ibrahimu, Isaka na Yakobo na kina Daudi na wote hao, kujenga madhabahu ya Bwana haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ilikuwa na gharama. Hata unamwona Daudi, Arauna anataka kumpatia kiwanja cha bure, lakini kwa sababu ya kumjua Mungu kwake Daudi anakataa, anasema sitamtolea Mungu kitu ambacho sijakigharamikia. Bwana Yesu asifiwe. Anakataa vitu vya bure bure, anataka agharimike, maana huduma ya Mungu ina thawabu wakati utakapogharimika, ndio hapo inakuwa na thawabu. Huduma ya Mungu ikiwa kama hivi ambapo kuna mahitaji hapa kanisani, kunahitaji floor, tunahitaji tupanue, hapa ndipo kwa kuwezeka. Geukie jirani yako mwambie hapa ndipo kwa kuwezeka. Hapa ndipo unaweza ukapanda na ukavuna ikiwa hivi. Kienda kanisa ambalo tayari liko tayari limejengwa, limefaulu, basi inakuwa ngumu. Lakini hapa ndipo kwa kuelekeza sadaka zetu, kwa kuelekeza dhabihu zetu, kwa kuelekeza zaka zetu, ili kazi ya Mungu ikaweze kufanikiwa na si maisha yetu hayatakuwa vile yalivyo. Kwa hivyo Bwana awabariki sana kufikia hii hatua kwa kugharimika, basi huko ndiko kuna thawabu. Haikuwa rahisi Ibrahim pia kujenga madhabahu, hata Yakobo pia akajenga madhabahu na akasema, nikienda salama, ukinilinda njiani, nikipata chakula changu, nikipata kila kitu, nikirudi hapa nitaanza kukutolea zaka Bwana, nitaanza kukutolea zaka. Na ikawa hivyo, ikawa hivyo. Maana mahali alipokuwa amefika, aliona malaika wanapanda kushuka katika ngazi, na akasema mahali hapa ni kwa kutisha, bila shaka ni lango la mbinguni. Sema amen. Amen. Kuna ishara ambayo utaiona ndio utajua hapa kuna Mungu ama hakuna Mungu. Kuna ishara. Tumetembea kwa hii huduma, tumezunguka, kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Kufikia hapa tumefika, tumeona ni mkono wa Mungu. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Hili ni lango la mbinguni. Mpigie Yesu makofi. Kwa hivyo haikuwa rahisi kujenga madhabahu kwa mtu yoyote, iwe hii iwe ipi, lakini kujenga madhabahu ya Bwana mahali watu wataabudia haikuwa rahisi. Ilikuwa lazima kuna gharama kubwa.
Kuna gharama kubwa, kuna gharama kubwa. Kuna mzee wangu kule tunakotoka, sitaki kumtaja, lakini aliweza kupata maono akiambiwa na Mungu afanye kitu. Hicho kitu kilikuwa ni fundi atengeneze hiyo kitu, na wakati ndipo alipoanza kupeana deposit atengenezewe hiyo kitu ya Bwana, ifanye kazi ya Bwana, yule mtu alifiliwa hata na bibi yake, alifiliwa na bibi yake kabisa. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, kwa sababu unatengeneza kitu ambacho kinamletea Mungu utukufu, haitakuwa rahisi. Inatakikana ugharimike, ujikaze na huo umeamua, kwa sababu kutakuwa na pingamizi nyingi. Paulo anasema nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini ni wengi wanipingao, ni wengi wanipingao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna upinzani mwingi kwa kila kitu ambacho kinamletea Mungu utukufu. Kuna upinzani mwingi sana kwa kitu ambacho kitamletea Mungu utukufu, kuna upinzani mwingi. Na nataka uelewe hivi kwamba kama hauna vita ama uadui wowote, hauna majaribu yoyote, itabidi utoke hapa nikuombee toba, hujaokoka.
Amen.
Geukie jirani yako, mwambie uko na majaribu, muse una majezo. Kala kuna majezo, pastor anaamba mbola mbere ukafoirwe toba uzaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama yetu amepitia majaribu kama alivyokuwa anaanza kusikia, na majaribu yalikuwa makali sana. Na wakati ukiona majaribu hayo, jua kule mbele kuna kitu kizuri. Kule mbele huwa kuna kitu kizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ana mpango kwa kila jambo katika maisha yako. Kwa hivyo leo tunaongea story ya Suleiman, ni story ndefu akilijenga hekalu. Inaanzia pale Wafalme wa Kwanza mlango wa 7 mpaka wa 8, mlango wa 9, hiyo story yote. Lakini nitaeleza tu, alafu nitasoma tu mahali padogo kwa sababu ni story ndefu ya Suleiman akilijenga hekalu la Bwana. Suleiman akijenga hekalu la Bwana inapatikana Wafalme wa Kwanza mlango kuanzia mlango wa 7 ukianza kusoma hiyo. Jambo la kwanza, Biblia inasema kwamba Daudi aliazimu moyoni mwake kumjengea Bwana hekalu ama madhabahu, vile utataja. Yeye mwenyewe aliamua hivyo kwa sababu Bwana alikuwa anakaa katika hema. Lile sanduku la agano lilikuwa likihamishwa kila mahali ambapo walikuwa wanaenda, wanalihamisha na wanaliweka kwenye hema la kukutania. Kwa hivyo Daudi, unajua ukiwa mcha Mungu, ukiwa mtafutaji Mungu, kuna mambo utataka kuyafanya hata bila Bwana kukwambia. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu kazi ya Mungu ikiwa ndani yako, utasikia mzigo wa kufanya kitu. Sema amen. Kwa hivyo Daudi akataka kumjengea Bwana hekalu. Yeye mwenyewe alitaka hivyo, lakini Bwana akamzuia, akamwambia kwamba wewe hautanijengea, mwanao Suleiman ndiye atakayelijenga hekalu. Kwa sababu gani Bwana? Kwa sababu wewe umemwaga damu nyingi sana, umekuwa mtu wa vita, na hekalu la Bwana halitajengwa na wewe. Lakini pia Daudi akasonga mbele katika mawazo yake, akatayarisha vitu vya kujenga, akatayarisha materials. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akamtayarishia mtoto wake Suleiman, na watu wakatoa kwa hiari, wakamtolea Bwana kwa ajili ya ile kazi. Bwana siku za Daudi zilipotimia, akaondoka akaenda akafariki, na Suleiman akachukua nafasi. Ndiposa Suleiman sasa katika wakati wake ndio anaanza kumjengea Bwana hekalu. Na angalia, hakujenga nyumba yake kwanza, alijenga nyumba ya Bwana kwanza. Sema amen. Amen. Unaona hapo? Hizo ndio siri za kubarikiwa. Kwanza unaangalia mambo ya Mungu kwanza, halafu yako baadaye. Mgeukie jirani yako, muulize, unaelewa hiyo? Amesemaje?
Alijenga nyumba ya Bwana kwanza, halafu akajenga nyumba yake kwanza baadaye. Kwa hivyo Mungu kwanza, mwambie jirani yako ni Mungu kwanza. Sema amen. Mungu kwanza. Na hivyo ndivyo watu walibarikiwa wakafanikiwa, kwa sababu walimweka Mungu mbele, vitu vyao baadaye. Tusome hiyo Wafalme wa Kwanza mlango wa 9. Ikawa Suleiman kuanzia 1. Ikawa Suleiman alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Suleiman, naye akataka kufanya. Basi Bwana akamtokea Suleiman mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeoni. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Bwana Yesu asifiwe. Niweke jina langu humo. Kwa hivyo hapa Mungu anaweka leo jina lake hapa milele. Sema amen. Ndio inaitwa madhabahu. Anaweka jina lake hapo na tena ameitakasa. Anasema tena macho yangu na moyo wangu utakuweko hapa siku zote. Yaani moyo wa Mungu na macho ya Mungu yatakuwa hapa siku zote. Sema amen. Kwa hivyo ukiingia na mlango huu ama ule, ujue macho ya Mungu yako hapa. Yanakuangalia siku zote, usiku, mchana, jicho la Mungu liko hapa. Macho yake yako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia moyo wa Mungu uko hapa. Moyo wa Mungu uko hapa. Kwa hivyo ni vizuri sana, ni muhimu sana ukiingia hekalu. Kwa nini tunaheshimu hekalu? Kwa sababu hata Agano Jipya Yesu alipoingia aliwafukuza wale ambao walikuwa wanafanya biashara, na akasema nyumba yangu, tangu sasa, kwani hamkujua nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote, a house of prayer. Nyumba yangu itaitwa hivyo. Nyinyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi, mmefanya kuwa nyumba ya biashara, soko. Na akachukua kikoto, alifanya nini? Hebu mgeukie jirani yako, mwambie chunga usichukuliwe kikoto kwa tabia zako katika nyumba ya Bwana. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo ndio hapo tunaheshimu hekalu la Bwana. Sema amen. Tunaheshimu hekalu la Bwana, maana Mungu analiheshimu. Hata katika Agano Jipya tunaona kwamba Yesu alitaka nyumba ya Bwana ikawe nyumba ya sala. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako kwa ukamilifu wa moyo, kwa sababu moyo wa Mungu uko hapa, naye Bwana anataka mioyo yetu pia iwe mikamilifu tukiwa tunaabudu hapa, tukawe na moyo mkamilifu na kwa adili, na haya yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakufanya imara. Mimi nimeona kwamba kuna vitu haviko imara, kuna huduma haziko imara, kuna watu wokovu wao hauko imara. Sema amen. Amen. Kitu ili kiwe imara, basi kitu kikiwe imara hakitingisiki. Na kuna mtu ni mwokovu ambaye yuko imara, na kuna mwokovu ambaye hayuko imara. Sema amen. Amen. Muulize jirani yako, uko imara? Muulize wokovu wako uko imara? Ukisukuma undaziunya. Azambaze. Kuna wengine wokovu wake hauko imara, akikwazwa tu na mshirika mwenzake anatoka. Kitu kidogo tena unamwona hata ni mzee mzima. Ah, vipi wewe? Mbona watu let down wewe? Haleluya. Kwazwa tu kidogo anatoka kwa kwaya. Kidogo tu. Kwani wewe lazima utakwazwa Bwana, lazima utatikiswa ukisukumwa ziunye. Hebu fanya hivi. Ambao ukisukumwa ziunye. Sema amen. Haleluya. Kuna watu hawako imara, ndoa zao haziko imara.
Mtu anakupigia simu anakuambia nimemwona bwanako kule ana nini? Wewe tayari wakusanya kusanya vitu vyako. Nenda kwetu, nenda kwetu, nenda kwetu. Kumbe ametunga tu, yeye ndiye anamtaka. Mtu akupigia hiyo simu ambie huyo ni wangu, mwache. Ndoa yako iwe imara. Wokovu wako iwe imara. Kanisa lako ambalo unaabudu uwe imara nalo. Sema amen. Si ueleweki, haueleweki kabisa. Sababu hauko imara. Kuwa imara kwa kuzishika amri za Bwana. Ukianza kumpendeza Mungu unakuwa imara. Ukianza kushika sheria zake na amri zake unakuwa imara. Wokovu wako unakuwa imara, maisha yako yanakuwa imara, yaani hautingishwi. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautingisiki, wakaa milele. Kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Bwana huwazunguka watu wake tangu sasa hata wala fimbo ya udhalimu haitafaulu. Sema amen. Mwambie jirani yako lazima uwe imara. Lazima. Hizi ni siku za mwisho. Nashikwa na kahoma kidogo, waona waenda tayari. Mungu alitaka mimi nifanye niwe imara. Nilikuwa na assistant pastor wangu, aliwatoa wote, karibu wote washirika. Huyo akaenda. Nasema we, kumbe Mungu alikuwa ananifundisha niwe imara. Saa hizi niko imara. Mapito yanakufanya unakuwa imara. Sema amen. Na ninakuombea leo usitingiswe na chochote. Simama na watumishi wa Mungu hawa kwa kanisa hili, maana unaliona hivi, kuna majira utatamani wewe. Kuna watu kule kwetu wanatamani. Mwingine juzi aliagizia akasema, muulize dadi, nataka kurudi. Kamwambia alifukuzwa na nani? Pigie Yesu makofi. Hapa mahali kutainuka, ninatangaza hapa mahali kutainuka. Hapa mahali